Leo nataka niwaambie kwamba kwa nini umepoteza maisha yako original. Nataka nikwambie hivi kwamba maisha ulionayo sasa hivi ni fake. Mawazo unayofikiria sasa hivi ni fake. Kila unachokifanya sasa hivi ni fake. Kwa nini usitafute original yako? Ni mara ngapi unaumiza kichwa sana kwenye mambo ambayo hayawezekani? Ni mara ngapi unajisumbua kwenye maisha kwamba kwa nini mpenzi wangu kaniacha? Ni mara ngapi unajiona kwamba huwezi ukakamilisha na kujitimizia raha hapa duniani mpaka utafute raha kwa mtu mwingine? Ni mara ngapi muda mwingine unapopata changamoto kwenye maisha unaanza kujihukumu na kujilaumu? Ni mara ngapi unawaza utakula nini, utavaa nini, utafanya nini hapa duniani? Ni mara ngapi unakaa unakosa mwelekeo wa kimaisha na unakaa unawaza na unahisi wewe mwenyewe unaweza ujipatie majibu? Hayo yote unayofikiria ni fake. Kitu original ni pale unapoamini kwamba wewe uliyeko hapa duniani una nguvu ya ziada kuliko kawaida, una thamani kubwa kuliko kawaida, na una uwezo wa kuwa mtu mkuu kuliko kawaida. Haya maisha unayoyapitia ya kawaida, hayo sio level yako. Yule mpenzi uliye naye anayekutesa, yule sio level yako. Watu wanaokuumiza kwenye maisha, wale sio level yako. Watu wanaokuhangaisha na wakati wewe bado una nguvu ya kustawi na kuwa mtu mkuu, hao sio level yako. Level yako ni kuwa juu. Ndio maana maandiko yanakwambiaje kwamba nitakufanya nabii wa kimataifa. Sasa utakuwaje nabii wa kimataifa alafu unahangaika na vitu vidogo? Anakwambiaje utakuwa juu, hautokuwa chini. Sasa utakuwaje juu na wakati kila siku unawaza vya chini, unawaza vilivyopita na wakati unawaza vinavyokuumiza? Anakwambia nitalikuza jina lako. Kukuzwa jina ina maana ni kutoka kwenye level ya watu wa kawaida ukaanza kutembea kwa ushindi, kutembea bila wasiwasi, kutembea bila woga, kutembea bila maumivu, kutembea bila mashaka kwenye jambo lolote. Anayekuacha kwenye maisha huyo anakupa nafasi ya kufurahia maisha. Anayekutesa anakupa go ahead ya kwenda kutafuta furaha. Furaha lazima utafute usiku na mchana. Usikubali hata kiumbe kimoja kiondoe furaha ya maisha yako. Unaporuhusu tu, we mwenyewe ndo unateseka, wala sio yeye aliyekuondolea furaha. Chukulia mfano, mtu fulani kaja akakutukana alafu kaondoka. Alivyokutukana ukambeba kwenye kinyongo, ukamweka ndani ya moyo wako, ukaanza kumfikiria mabaya, ukaanza kuteseka juu yake. Anayeumia ni wewe au ni yeye? Kwa inapofika level yoyote ya kitu chochote kinachoumiza moyo wako, usikiruhusu kuingia ndani ya moyo wako. Inapotokea tu hali ya wasiwasi ikatokea, hapana. Unachotakiwa ni kuanza kuchakata jambo kuliko kuanza kutafakari juu ya maumivu na mateso uliopitia au changamoto na ugumu wa jambo. Nataka nikwambie, ina maana hapa unachotakiwa sasa hivi, haijalishi unapitia maumivu ya mapenzi, haijalishi umeachwa, haijalishi kuna mtu amekorofisha, haijalishi kuna watu kila wakati hawasemi wewe ni bora, wanakupinga, wanakudevalue, wanakuona wewe si wa thamani na hauwezi ukafanya chochote. Unachotakiwa wewe usishindane nao, acha waje waone matokeo kwamba unapoinuliwa na kuanza kustawi, hapo ndipo wataanza kushangaa. Usipambane na mwanadamu yeyote, wewe pambana kutimiza ndoto yako hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.